Yeah, kizazi jeuri. Unaweza ukazaliwa Nyanda alafu ukachezeshwa beki. Wauni sio watu wazuri, haina vanga. Back in the days ilikuwa inajulikana kama Telecom Limited, lakini baadaye jina likaja likabadilishwa ikaitwa Tecno Mobile. Mwaka 2008 Afrika ilionekana iko serious mno katika utumiaji wa simu ya Tecno. Sasa ambacho nakufahamisha kwa mwaka 2018 ile simu Tecno Mobile ng'ora nyembamba imenyoka, yani kioo chake ni kwamba full display. Kwa hiyo acha kujisaulisha, panua wigo, jiongeze. Naitwa Jonijooo behind the MIC. Leo kwenye Now You Know, Nice Legendary Mr Nice nipo naye. Inakuwaje brother?
Poa sana baba.
Uko poa? Karibu sana kwenye Now You Know.
Fresh.
Nice, umewaka baba.
Kama kawaida yangu.
Mi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu.
Au sio?
Nataka nijue bei yako inakuwaga ni shingapi wewe mwisho wako wa kununua viatu?
Naweza nkanunua kioo cha shilingi 10,000, kioo cha milioni. Ya, mimi vyote naweza kuvaa tu as long as kwamba nimekipenda na hali ya kipesa inaruhusu kwa wakati ambao nitakuwa nakihitaji.
Sawa. Shingoni pazito sana hapo, cheni hiyo. Hiyo kama shingapi sasa?
Kwa wale wazoefu wa minyororo kama hii ya kukokotea mbwa, najua wanajua kwamba jamaa amevaa kitu gani kwenye shingo yake. Alafu unajua mara nyingi watu wamezoea kwamba wale wanapenda kujua labda wanaishi maisha ya kuigiza. Mimi siigizi. Unavyoona nimetundika msumari kama basi ujue ni msumari wa kweli.
Hivi jina la Mr Nice lilitokana na nini?
Mimi naitwa Nice Lucas Mkenda. Hilo ni jina langu kabisa kutoka kanisani. Nimebatizwa Msimbazi Center. Kwa wale wakazi wa Ilala wanapajua pale Mission. Kwa hiyo Nice sio jina la muziki. Nice ni jina langu. Mr mimi ni mwanaume. Lucas ni baba yangu. Mkenda ni jina langu la ukoo huko Uchagani. Kwa hiyo naitwa Nice Lucas Mkenda. Kwa hiyo napoitwa Mr Nice ina maana ni jina la kawaida, sio kama jina la muziki. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi sina AKA.
Hivi ukikutana na mtu mwenye dharau na akakuonyesha dharau, wewe waga unajisikiaje?
Mimi nafurahi kwa sababu mimi namuonyesha dharau zaidi. Yeah, anasema kiboko ya kiburi ni jeuri. Kwa hiyo mimi nikikutana na mtu mwenye dharau, kwa sababu mwenyewe najua na dharau za kutosha, kwa hiyo namwangushia na zile zangu ili mimi niwe namba moja kwake.
Sawa.
Yeah.
Hivi kuna siku ulishawahi kujutia kunywa pombe?
Hapana, sio kujitia kunywa pombe kwa sababu kwanza pombe nainunua ninapokuwa na pesa. Mimi nikiwa sina pesa sinunui pombe na wala uwezo ukaniona mahali popote.
Kitu gani unakichukia kwenye nyumba za kupanga?
Nadhani kitu ambacho naweza nikakichukia kwenye nyumba za kupanga, japo mimi sipangi, yeah, ni kwamba ni tabia ya wenye nyumba kuwanyanyasa wapangaji.
Hivi air condition kwa Kiswahili tunasemaje?
Air condition kwa Kiswahili wa. Hapo kidogo utakuwa umenipata.
Kwa Kiswahili.
Kipuliza baridi au kiyoyozi.
Sasa hivi unatembelea gari gani?
Na magari mengi.
Kama magari mangapi mpaka sasa hivi?
Siwezi nikataja idadi yake, lakini na magari mengi. Naposema magari mengi kuanzia mawili kwenda mbele. Na pia mimi unajua magari sio kitu cha maana sana kwangu. Kitu cha maana kwangu ni miguu yangu.
Kuna Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wana party. Na umealikwa kwenye party zote mbili, lakini muda wako unakuruhusu uende kwenye party moja. Utaenda party ya nani kati ya hao wawili?
Mimi nadhani sitakwenda kwenye party yote kwa sababu hata mimi wakati huo na uhakika lazima nitakuwa na party yangu pia. Yeah, kwa hiyo hiyo time.
Kwa nini huwezi kwenda kwenye party ya mtu mmoja na umealikwa?
Sasa kama nina party yangu nitaacha kwangu niende kwa jirani? Haiwezekani, lazima nitaenda kwangu kwanza. Ndio maana nakwambia
Hiyo siku hauna party.
sio rahisi kwa sababu nadhani una historia kwamba Mr Nice huwa ana party kila siku. Kwangu hakuna Jumamosi wala weekend wala sikukuu.
Unachukuliaje wanaume ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, ushoga yani?
Hao ni mashetani, alafu ningekuwa naruhusiwa kuua nadhani mimi ndio ningekuwa mtoa roho wao.
Unaweza ukabadilisha dini kwa sababu ya mapenzi?
Haijawahi. Mimi hata ungeniambia unanichinja kwa ajili ya kubadilisha dini, haiwezekani.
Kuna msanii ambaye anahitaji kufanya collab na yeye, aje na shilingi ngapi kwa sasa hivi?
Shilingi itategemea, lakini cha kwanza hata angekuja na milioni 1000, mimi haitanisaidia kitu kama hatuna maelewano ambayo yatakuwa ni yenye msingi kwangu, faida kwangu na faida kwake pia.
Wasanii wote wa Bongo Flava wamekusanywa sehemu moja na umeitwa ukatoe ushauri, uachane wapi ambako wanakosea kwenye mziki wa sasa hivi, ungewaambiaje?
Ni kwamba cha kwanza kabisa tuache unafiki. Tunajifanyaga tuna umoja lakini hatuna umoja wowote. Tunajifanya tunapendana lakini hatupendani. Kila mmoja anatamani mwenzie labda afe kesho ili ile nafasi akae yeye. Sisi tunatambulika sana na tuna sifa kwamba Bongo Flava ya Tanzania wasanii wake wanaishi kwa kuact. Yeah, mtu anajifanya ana gari kumbe katoka kukodisha.
Ili atembee na Range Rover siku mbili aonekane kwamba naye anavimba mjini kama Mr Nice. Mtu anakaa kwenye nyumba ya kupanga anasema ni nyumba yake. Unaona? Ili naye aonekane kwamba, na umeona mara nyingi wanakuja wanaumbuliwa na vitu vidogo sana. Unaona? Mtu ana mpenzi wake, oh, kaninunulia sijui nini, kanunulia hama, kafanya hivi, baada ya siku mbili tatu naambia ile ilikuwa nimekodishwa.
Mr Nice kafulia kachoka saizi kwenye mziki hamna kitu. Ukisikia mtu anasema kama hivyo, wewe unajisikiaje?
Nafurahi kwa sababu najua lazima kuna ambacho nakuwa nimemnyima, especially kuwanunulia bia, kuwanyima ile mishikaki ya sungura, unaona wakaogelea na maboti bichi kule na nini. Hivyo vitu sasa hivi navifanya kwa wanangu, siwezi nikafanya kwao.
Kitu gani ambacho ukipenda kwenye mitandao ya kijamii?
Kitu ambacho sikipendi kwenye mitandao ya kijamii kwanza ni kusengenyana. Alafu pili ni kupenda kufuatilia maisha ya mwingine badala ya kufuatilia angalau kuelezea maisha yako wewe yakoje. Unaona kuna mtu hata unaweza kukuta amepost kwenye nani ya mwenzie, ame comment kwenye post ya mwenzie kwamba nguo zovaa hazijakupendeza, lakini wakati yeye hajajipost. Kwa hiyo hajajiangalia. Kumbe unaweza kukuta hata kavaa shumizi ndo anatembelea mchana saa 7 wakati ni nguo ya ndani.
Kwa nini unapenda sana kupiga hizo way kichwani?
Sawa, ni kwa sababu hizi way ni moja ya style zangu. Mimi napenda kupiga way. Kuna wengine wanapenda kunyoa upara, kuna wengine wanapenda kuweka dreads, kuna wengine, kila mtu ana style yake ya jinsi anavyopenda aonekane. Na kama kuna yote anahisi anaweza kuiga kama Mr Nice hapa, kwa sababu mimi napendaga kuwa mwanzo kufanya, afu wengine wanasema umefanya kama Mr Nice. Nimeanza kupaka black kichwani, mtu akipaka anaambia nipake ile ambayo inakuwa nyeusi kama Mr Nice. Hizo ni sifa, ndio maana vimba.
Kitu gani ambacho si hatukijui kutoka kwa Mr Nice?
Kitu ambacho nyinyi wote hamkijui na hamna mtu anakijua ni kuhusu maisha yangu, kwa sababu mimi sieleweki. Yaani mimi niko tu hivi unavyoniona, uwezo ukajua Nice sasa hivi yukoje, Nice anategemea nini, kwa nini Nice anavimba, kwa nini Nice haogopi. Hivyo vitu ambavyo watu hawavijui. Ni kwa nini Nice anajiamini sana, uwezo ukajua kwa nini najiamini sana, na siri ambayo bado inabaki kwenye password kali ya Mr Nice, kwa sababu mimi naitwa Mr Nice, hakuna Mr Nice mwingine.
Sawa. Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali lingine lipi ambalo unalikumbuka?
Ni swali ambalo la wanawake au ni wanawake au kwa ujumla watu wanaojihusisha na jinsia moja.
Kuna marker pen iko hapo, kuna karatasi jeupe liko pale. Nataka uniandikie neno attachment.
Attachment.
Yeah.
Anaandika hapa. Hapa pale ilipo.
Attachment.
Hii attachment inaendaje sasa? Is it?
Unakivuta tu kwa pale, unakichomoa kwa pale juu. Alright. Unakirudishia. Inabidi ushike kwenye kamera pale. Attachment. Umeipata vizuri? Sawa, this is how we do. Wauni sio watu wazuri. Asante kwa ambaye all day tunakuwa pamoja kupitia Now You Know. Mimi naitwa Jonijooo. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu inasomeka Jonijooo. JONIJ, alafu inakuwa na O tatu mwishoni, S/O kwa Derek behind the camera. Leo nilikuwa na Mr Nice kwenye Now You Know, au sio? Nick Mills kwa mbali pale, hebu mpelekee kamera naye kidogo, yani chali wetu naye aonekane. Mills update. Bwana, mauzo kiaina. Bwana, done deal. We out. Piga loki.
Wako wapi wapambe niliyokuwa nao jana? Kwenye raha kula gambe, kwingi kujuana. Nageuka nyuma siwaoni, wote wamekimbia. Wamegeuka Iskarioti na kifo wananiombea. Woyo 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 woyo, ayayaya ayeyeye. Unaangalia Now You Know na Jonijooo, Mr Nice, the boss king, owner of Takeo Music Empire. Pamoja sana.
Yeah.